Raia wa nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni wafanyabiashara wa mazao ya uvuvi kupitia ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wamepongeza ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na mataifa yao kwa kuwezesha biashara ya mazao ya uvuvi unaolenga kuinua uchumi wa raia wake.
Wamesema hayo baada ya kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kigoma kufika na kushuhudia hali ya biashara inavyoendelea katika mwalo wa Kigodeko manispaa ya Kigoma Ujiji, baada ya raia kutoka mataifa ya Burundi na Congo kuwa wengi wakifanya shughuli za uvuvi.
Kusema ukweli ni nchi yetu na tunaipenda sana, ila mazingira ya kule kama kwa sisi watafutaji ni magumu sana. Ndio maana wakati mwingine tunalazimika kuja kufanya biashara huku kwa ajili ya kujitafutia kipato cha kutusaidia sisi na familia zetu. Kwanza cha kushukuru, sababu kama alivyosema kweli, kama naweza kutupatia vibali, nashukuru sana. Pia itakuwa ni njia moja ya kufanya biashara zetu vizuri, kuna amani na upendo.
Sisi tunafurahishwa na wageni, na maana kwa nchi hii ya Tanzania tunaitwa kama ndio wao wageni tunawaita kama Wachina kwa Tanzania, kwa sababu wana asilimia karibia 30 hapa Kigoma kwa ajili ya kazi. Sasa katika sisi sekta yetu ya kivuvi kwa kweli wanafanya kazi vizuri.
Afisa uvuvi kanda ya ziwa Tanganyika Adne Adrian amewataka raia hao kukata leseni za uvuvi na kuwa na vibali sahihi, wakati mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kalli akiwataka kujiepusha na uhalifu wa aina yoyote.
Raia wa kigeni pia wanaruhusiwa kwa ajili ya katika masuala ya biashara. Ili aweze kufanya biashara kuna utaratibu aina mbili. Utaratibu wa kwanza, anatakiwa afuate utaratibu wa kuwa na leseni ambayo inamruhusu kufanya biashara kwenda nje, yani export license. Iwapo kama huyu mfanya biashara wa Kirundi au kutoka nchi ambaye ana mtaji mdogo, basi anaweza kuja akawatafuta wale wazawa wenye leseni, ambao wale wazawa wenye leseni ndio wanakuwa kama partner, wanaingia pale, yule mzawa anafanya taratibu zote za ununuzi wa mzigo na anafanya taratibu zote za package ya mzigo mpaka kusafiri kwenda nje. Sasa ukiwa ndani ya nje, ule mzigo unakuwa ni ndani, unakuwa ni mali ya Mtanzania.
Yoyote anayekuja hapa ripoti kwenye ofisi, uongozi uko hapa unaosimamia swala la uvuvi. Wote wakiwa na ripoti, tukajua nani anafanya nini kwenye eneo hili. Lakini swala la mapato, ulipaji wa mapato yale ambayo yameelekezwa na serikali katika ukusanyaji wa mapato kwenye mazao ya samaki lazima afanyike pia. Swala la amani, swala la utulivu, swala la kuhakikisha kwamba sisi wote ni ndugu moja, lazima tufanye biashara zetu bila vurugu, bila kumwonea mtu, bila kuleta ujanja ujanja. Na wale walioleta samaki wameoza, marufuku.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.